Sasa huu ni mwendelezo. Hii kama alivyosema katibu, tulikuwa tuifanye tarehe 3 mwezi wa 5 kama kawaida, lakini moja kubwa ambalo lilitufanya tusifanye siku ile ni kwamba ule mkutano mkuu ambao alihudhuria mama ulikuwa hujafanyika. Pia kuna kitu ambacho tusingeweza kukiepuka cha sikukuu, na kwa kawaida Pemba tunaadhimisha sikukuu ya Idi halafu tunakuwa na siku 6. Pia tukaahirisha kwamba tusifanye ndani ya siku 6 kwa sababu waandishi wengi wa Pemba na wadau wengine huwa wako katika saumu. Lakini leo kwa bahati sisi kwa Zanzibar leo nadhani kwa INTERNEWS itakuwa ni wa mwisho huu, lakini wenzetu huko Tanzania bara walianza na wanaendelea. Sasa na sisi leo tupo hapa kwa muda wa siku moja. Wenzetu wa INTERNEWS wapo wanatushuhudia na wao ndio wadau wetu, na kwa fununu tu kuna mengi ambayo yatafanywa na Press Club kupitia kwao.
Kujisogeza zaidi, watu wanatengeneza na uandishi wa ripoti ndio kama hivi. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwanza mmehudhuria, lakini la pili nimefurahi shughuli imepanga na imekuwa, sababu ilikuwa tunapanga na jumuiya hii ya Press Club kuhusu hii shughuli ya kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambao sisi tunapenda iwe inafanyika kila baada ya mwaka na tunaisupport pia. Kwa hivyo hilo ni mojawapo, lakini pia nimefurahi sasa hivi. Zamani kwa tukifanya hii, mheshimiwa, ilikuwa inakwenda maneno maneno, siku hizi nashukuru inakwenda kwenye jamii zaidi. Kwa mfano tumefanya kule mambo ya usafishaji mambo nne, na Sheikh Ali hapa ametueleza kwa undani itafanyika nini, yaani inakwenda kwenye jamii zaidi, tumejiongeza zaidi. Hicho ni kitu muhimu sana katika, sio tunaadhimisha tu hivi, lakini tunafanya na kitu cha ziada cha kusaidia zaidi katika jamii. Ndio hivyo tutafanya usafi, pengine tutafanya vitu vingine. Tutakuwa na mada hapa zitawasilishwa, mada ambazo ni